Hadha yaumu yanfau sadiqina sidquhum, ai maana yake yaumul qiyama, hiyo siku ya kiyama, yanfau sadiqina fi dunya, itawanufaisha wale waliokuwa wakweli hapa duniani, sidquhum, ukweli wao, ule ukweli wao waliokuwa nao duniani ndo utawanufaisha siku ya kiyama. Liannahu yaumul jazai, kwa sababu hii ndo siku ya malipo. Hapa wamefanya, kule wanakwenda kulipwa ujira wa kazi zao, amali zao. Hapa ndo washafanya. Sasa ukifanya mbovu mbaya, unaenda kulipwa mbovu mbaya hivyo hivyo. Ukifanya vizuri kwenye good performance, unakuta kazi zako nzuri zina thamani kubwa ya malipo. Hapa ni mahala pa kufanya, huko unakokwenda baada ya kufumba jicho ndo unaenda kukuta kile ambacho ulikifanya hapa. Kwa hiyo unapofanya amali zako uzifanye ziwe za kiwango, ziwe nzuri, hizo ni zako mwenyewe, na huko mbele utaenda kufurahi ukikuta amali zako zimetengenea nzuri za kiwango, na malipo unayolipwa yatakuridhisha. Ukikoroga utakwenda kuukuta huo mkorogo huko mbele ya safari, wewe mwenyewe ndo ulitayarisha. Lahum, pameandaliwa kwa ajili yao hao watu wa kweli, jannatun tajri min tahtiha al-anharu, pepo zinazopita mito chini yake, khalidina fiha abada, wakishaingia peponi humo wanakaa milele, hamna kutoka. Si kama patapigwa hisabu, huyu kaishi miaka mingapi? Miaka 5 ya ibada. Miaka yake 5 kafanya nini na nini? Kafanya hichi na hichi, sala zake ndo hivyo hivyo, lakini zimemwezesha kuingia peponi. Hapapigwi mahesabu thamani ya kazi yako na thamani ya pepo ambayo ni ya maisha, ukaambiwa kwa mujibu wa mali zako utakaa peponi kwa miaka bilioni 3 tu. Ukitajiwa figa bilioni 3, manake inaisha. Hasa huo muda ukiisha unaenda wapi? Na huko kuna maisha ya milele, hakuna mwisho tena. Kwa hiyo hakuna vigezo kama hivyo. Vigezo ni kazi yako, hata kama ni chache, lakini kiwango chake ni kizuri, imekuwezesha kazi yako kukuingiza peponi. Ukiingia ndo umeingia milele. Waliofanya sana, waliofanya haijambo, waliofanya kidogo, madam imewawezesha amali yao kuingia peponi, wanaingia humo milele. Ila kuna daraja, kila mtu anakaa kwenye daraja yake stahili, lakini milele peponi. Lahum jannatun, wameandaliwa malipo ya pepo, tajri min tahtiha al-anharu, pepo ina mito ndani yake, khalidina fiha, wataishi humo peponi abadan, milele. Yani lahum jannatun tajri min tahti ghurafiha wa ashjariha al-anharu. Watu wema ambao walikuwa ni wakweli kwenye wanachokisema na wanachotenda duniani, wanalipwa pepo ambayo chini ya maghorofa yake na chini ya miti yake huko mashambani munapita mito. Makithina fiha, watakaa milele huko kwenye mazingira hayo. La yukhrajuna minha abadan, hawatatolewa kamwe, hakuna siku wataambiwa watoke. Jitahidi, jitume, ufanye vizuri. Unachokifanya leo ni chako mwenyewe. Sasa kama ni chako na unategemea huko unakokwenda kikufae, kitengeneze kiwe kizuri, imani yako iwe safi na amali zako uzifanye ziwe za kiwango kadiri unavyoweza, ziwe nzuri. Utakapokwenda kulipwa ufurahike na malipo utakayoyakuta, maana ukishaingia huko unakaa milele. Radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah atakuwa karidhishwa na walichokifanya. Radiyallahu, ameridhia Allah, anhum, zile kazi zao walizozifanya, walichofanya duniani Allah karidhika nacho. Mja wangu huyu kafanya vizuri, kafaulu. Waradu anhu, na baada ya kukagua kilichofanywa na mja wake, Allah anamlipa mpaka mlipwaji naye ataridhia, kwa nilichofanya na nilivyolipwa ni radhi. Maana Allah analipa na nyongeza anaweka. Kwa hiyo yeye karidhika kwa juhudi ya mja wake, kafanya vizuri, na huyo mja naye akilipwa atalipwa mpaka ataridhika, ataona kama nimependelewa, nimelipwa zaidi ya nilichostahiki kwa mujibu wa kazi yangu.
Dhalika alfawzu alazim, kukuta malipo hayo, hayo ndiyo mafanikio makubwa wanayoyatafuta wanaofahamu lengo lao, wanaojua safari yao. Kila mtu siku zote huwa ana fight kuangalia lengo. Lengo, mimi najua duniani nakaa kwa muda, nikiondoka hapa kuna mambo yanahitajika. Kwa hiyo unajitayarisha kuyafanya yanayohitajika huko, lengo lako ufanikiwe. Kwa hiyo kama kuna mtu anajua siri ya mafanikio, mafanikio makubwa hakuna kama kuondoka duniani ukawa umeridhiwa na ukenda huko unaenda mahala pema. Hayo ndo mafanikio wenye akili wanaoyatafuta. Waondoke hapa salama, hawana ugomvi na muumba wao, waende huko wameridhiwa, kazi zao zikipigwa thamani wafurahike na watakacholipwa. Dhalika alfawzu alazim, hayo ndiyo mafanikio makubwa. Yani nalu ridwan Allahi, watu wema watapata radhi za Allah, lisidqihim, kwa sababu ya ukweli wao, walichokisema ndicho walichoishi nacho, wametenda. Waradu anillahi, na wao watakapolipwa wataridhia malipo yaliyotoka kwa Allah kulipwa wao, fima athabahum, kwa kile ambacho Allah atawalipa, wajazahum dhalika, atawalipa Allah malipo kama hivyo. Huwa dhafru wal fawzu alkabir, kukuta malipo mazuri kwa Allah. Haya ndo mavundo, ndo mafao na ndiyo kufuzu kulikokuwa kukubwa. Bijannati naim, kwamba unaambiwa wewe maisha yako ni pepo yenye neema. Huyu sawasawa na mtu anaishi motoni, hana chakula, hana kinywaji, isipokuwa vitu vibaya vibaya. Wewe unaishi maisha mazuri anayoishi binadamu anayejua thamani ya maisha. Fanya hapa vizuri ili ufanikiwe unakokwenda. Kama ndo huamini kuwa kuna mengine, wewe zembea tu, haribu haribu tu mambo yako. Utakia hapa duniani, ukishaondoka unafumba jicho unayaacha hapa, ya huko hutayarishi. Hii itakuwa ni hasara yako mwenyewe. Mafanikio makubwa ni mtu kujua thamani ya maisha yake ya dunia na vipi atanufaika na maisha haya kuchuma maisha ya milele anakokwenda. Dhalika alfawzu alazim, hayo ndo mafanikio makubwa. Lillahi mulku samawati wal ardi, ufalme wa mbinguni na wa ardhini ni wa Allah. Allah kamiliki mote humo, kamiliki mbingu na yaliyoko mbinguni, kamiliki ardhi na yaliyopo ardhini, wama fihinna, na yaliyomo baina ya mbingu na ardhi na kwenye ardhi zenyewe. Yani kamiliki mbingu zenyewe na vilivyoko mbinguni, kamiliki ardhi na vilivyopo ardhini na baina ya mbingu na ardhi, vyote ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na Allah ni muweza juu ya kila kitu. Kila kitu Allah anaweza. Aljamiu milkahu, vyote vilivyopo ulimwenguni, mbinguni na ardhini ni milki yake Allah. Wa tahta qahrihi, na viko chini ya nguvu zake, kavitenza nguvu. Yanayojiri humo yanajiri kwa matakwa yake na kwa amri yake, wa mashiatihi, matakwa yake. Wa huwa alqadiru ala kulli shay, na Allah anaweza kila kitu, kila analotaka kufanya anaweza. Rawa al-Imamu Muslim, amesimulia hadithi Imamu Muslim fi sahihihi, kwenye Sahihi Muslim amesema, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallama, tala qaula Allahi azza wa jalla fi Ibrahim, alisoma kauli ya Allah ambayo ni aya iko kwenye suratu Ibrahim, akasema rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Allah amenukuu maneno ya Nabii Ibrahim yako kwenye sura iliyopewa jina la Ibrahim, suratu Ibrahim, ni sura ya 14. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nasi, Allah, haya masanamu yamewapotosha watu wengi. Watu wengi wanaabudia masanamu badala ya kumwabudu Mola wa kweli aliyeumba. Faman tabi'ani, basi ninakuomba Mola wangu atakayenifuata mimi katika ninayoyalingania, fa innahu minni, umjalie awe pamoja na mimi, awe ni mfuasi wangu. Waman asani, Atakayeniasi hakusikia ninacholingania, fa innaka ghafurur rahim, wewe Allah ni mwenye kusamehe na mwenye rehema. Nabii Ibrahim kawaombea msamaha. Atakayenifuata huyu ndo mfuasi wangu, atakayeniasi akafanya tofauti na ninavyolingania, wewe mwenyewe ndo unaosamehe waja wako, kwa hiyo unaweza ukawasamehe na una rehema. Nabii Ibrahim kaomba hivyo. Mmefahamu eh? Wa kaula Isa, alafu mtume baada ya kusoma kauli ya Ibrahim akasoma na aya ambayo ina kauli ya Isa hii tuliyopitia hapa, in tuadhibhum, Allah kama utawaadhibu, fa innahum ibaduk, hawa ni waja wako. Wa in taghfir lahum, na kama utawasamehe, fa innaka antal azizul hakim. Nabii Ibrahim kasema innaka antal ghafurur rahim. Nabii Isa kasema fa innaka antal azizul hakim. Wewe una nguvu ya kufanya utakalo bila ya kukwazwa na yoyote, lakini unafanya mambo yako kwa muktadha wa hikma zako, una hikma katika kufanya. Farafaa yadaihi waqala, Mtume baada ya kusoma kauli mbili hizi ya Ibrahim na ya Isa, akanyanyua mikono yake akamuomba Allah akasema, Allahumma ummati ummati wabaka, Mola wangu, umati wangu, umati wangu. Halafu akalia. Wenzake walomtangulia kauli zao ndo hizo, na yeye manyago ya umati wake anayaona, kaishi nayo, vituko vyao kapambana nao sana. Basi akalia kuwahurumia umati wake, kanyanyua mikono juu akasema maneno machache tu, Allahumma ummati ummati, ewe Mola umati wangu umati wangu. Wabaka, alafu akalia sana Mtume. Faqala Allahu Ta'ala, Allah alipoona mja wake mtume wake kipenzi chake Muhammad analia, akasema huko kwenye mamlaka yake mbinguni, ya Jibril, ewe Jibril, idhhab ila Muhammad, hebu nenda kwa Muhammad, naona analialia. Idhhab ila Muhammad, nenda kwa Muhammad. Wa rabbuka alam, na kutuma na Mola wako anayekutuma anajua kinachojiri kwa Muhammad, lakini nakutuma nenda kwa Muhammad. Fasalhu ma yubkika, ukifika kwa Muhammad muulize unalilia nini. Lakini kashaambiwa Mola wako anajua kinachomliza Muhammad, lakini nakutuma hebu kamuulize Muhammad analia sasa hivi. Nenda kamuulize Mola wako anakuuliza unalilia nini, nini kinachokuliza? Faatahu Jibril alayhi salam, Jibril akaja fi saatihi, pale pale baada ya kutumwa. Fasaalahu, akamuuliza. Fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume akamjulisha bima qala wa huwa a'lam, akamjulisha kile alichosema. Faqala, akasema Allahu ya Jibril. Faqala Allahu, yani hivi Jibril katumwa kwa mtume amuulize analilia nini. Jibril akaja kwa mtume akamuuliza, na mtume akamwambia kinachomliza. Kwa hiyo Jibril akarudi kwa Mola wake kupeleka habari, kasema kinachomliza ni hiki. Faqala Allahu, Allah akasema ya Jibril, ewe Jibril, idhhab ila Muhammadin, nenda kwa Muhammad. Faqul lahu, ukifika muambie, ana inna sanurdika fi ummatika wala nasuuk, inna sanurdika fi ummatika wala nasuuk, sisi tutakuridhisha kwenye umati wako, hatutokutendea baya. Unaona kama wengi wanapotea, lakini tutakuridhisha kwenye umati wako na hatutokutendea baya, hatutokuudhi. Nafahamu maneno machache hayo, lakini Allah katuwekea fursa nyingi, tukizitumia basi tunafaulu. Mojawapo kasema, kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema Muhammad, wafikishie umati wako waja wangu, waambie mimi Mola wao nasema hivi, enyi waja wangu ambao mmepitiliza katika kudhulumu nafsi zenu, mnafanya madhambi kupita kiasi.
La taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa na rehema za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe kila aina ya dhambi, dhambi zote Allah anasamehe, kuua, kushirikisha, kufanyaje, mradi sharti tubu mapema ndani ya wakati stahiki, halafu ujirekebishe, badala ya mabaya ufanye mema, umalizie vizuri. Hiyo ni fursa. Lakini mpaka mtu ikimpita hiyo akafa na mabaya yake, kajitakia mwenyewe. Kwa hiyo fursa ziko nyingi. Nyingine tuambiwa Lailatul Qadri khairu min alfi shahr. Ukisadifu huu siku mmoja ndani ya Ramadhani unaoitwa Lailatul Qadri, amali njema unazozifanya thamani yake inakuwa ni kubwa kama umefanya miaka 83, miezi 1000. Ni fursa. Sasa kama wewe usiku umelala tu, watu ndo siku hizi 10 ndo maana wanakaa itikafu misikitini, wakaswali, wakasoma Qur'ani sana, wakamuomba msamaha Allah angalau hizi siku 10, kwa sababu hujui exactly Lailatul Qadri iko lini, lakini tumeambiwa iko kwenye 10 la mwisho. Watu wanafanya juhudi kubwa kipindi hicho. Hata naye Mtume alikuwa anafanya hivyo, 10 la mwisho anafunga mkaja, anaongeza ibada. Sasa ni fursa, wewe huzitaki, basi fanya unavyotaka, starehe, enjoy, poteza dakika zako mpaka mauti yakufike. Lakini fursa za kuondoka wewe vizuri ziko nyingi tu. Ndio maana akamwambia usione watu wako wanaharibu haribu sana, wako hivi, ukaona umati wangu mie wote wataharibikiwa. Tutakuridhisha kwenye umati wako na hatutokufanyia mbaya. Imefahamika eh? Tamma biaunillahi taala tafsiru suratul Maida. Mpaka hapo imetimia kwa msaada wa Allah tafsiri ya suratul Maida. Narudia tena mara moja hapa tuliposoma leo, alafu tutakuja kuendelea na sura inayofuata, Suratul An'am, insha Allah taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Idh qala Allahu, kumbusha atakaposema Allah, ya Isa ibn Maryam, ewe Isa mwana wa Maryamu, a anta qulta linnasi, hivi ni wewe ndo ulowaambia watu, ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah, wewe ndo uliyewaambia watu duniani nifanyeni mimi na mama yangu ndio waungu wawili, tuabudieni sisi badala ya Allah. Mwongozo huu ulitoka kwako? Wewe ndo uliwaambia hivi? Qala subhanak, Isa atasema umetakasika Mola wangu, wewe si wa kudhaniwa vibaya, labda umefahamu sivyo. Unajua kila kitu, wala hupitwi na jambo. Subhanaka, umetakasika Allah. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqin, hainipasii mimi kusema maneno ambayo sikustahiki kusema. In kuntu qultuhu faqad alimta, kama nimesema hayo bila shaka wewe utakuwa unajua nimeyasema wapi, lini, saa ngapi, nani nilimwambia. Kama nimeyasema wewe utakuwa unajua. Taalamu ma fi nafsi, wewe unanijua mie mja wako yaliyo kwenye nafsi yangu. Wala a'lamu ma fi nafsik, lakini mie kiumbe sina uwezo wa kuyajua ulionayo wewe, unayoyafikiri, ulioyapanga, ya mwanzo ya mwisho siyajui, lakini wewe unanijua mimi vizuri. Innaka anta allamul ghuyub, hakika wewe Mola wetu ndiye mjuzi wa mambo yaliyofichikana, mambo ya siri. Kwa hiyo siri nyuma ya jambo hili wewe unaijua zaidi, mie sielewi. Ma qultu lahum, mimi sijawaambia jambo watu, illa ma amartani bihi, isipokuwa niliwaambia lile uliloniamrisha niwaambie. Ulilonituma nimefikisha, na ulilonituma kubwa nililolisimamia kwao, ani abudullaha rabbi wa rabbakum, nilikuwa nawaambia enyi waja, muabudieni Allah bwana wangu na bwana wenu, Mola wangu na Mola wenu. Maana yeye na hawa viumbe sawa sawa wana jukumu la kumwabudu Allah. Nimewaambia hivyo, ani abudullaha rabbi wa rabbakum, enyi watu muabudieni Allah ambaye ni Mola wangu na Mola wenu. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, na nilikuwa ni shahidi katika kulisimamia hilo muda wote ambao nimeishi nao. Hilo ndo nilokuwa nalisimamia. Falamma tawaffaitani, Mola wangu mimi uliponiondosha duniani, kunta anta raqiba alaihim, wewe ndo ulikuwa unasimamia mambo yao viumbe wako. Mpaka mie naondoka, jambo hili halikuwepo, silijui. Lakini uliponiondosha wewe ndo ulikuwa unasimamia mambo ya viumbe wako, sijui huko tena nyumba yangu. Wa anta ala kulli shay'in shahid, na wewe Allah ni shahidi juu ya kila kitu, hakuna kinachokupita ukawa hukukijua. In tuadhibuhum, ikiwa utawaadhibu, fa innahum ibaduk, hawa ni waja wako mwenyewe. Wa in taghfir lahum, na kama utawasamehe, fa innaka antal azizul hakim, wewe Allah una nguvu na una hikma. Kauli ya Nabii Isa hiyo, na Nabii Ibrahimu umeisikia, na kauli ya Nabii Nuhu kasema, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyaran innaka intadharhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. Kafika mahala Nabii Nuhu akaomba dua hiyo, Mwenyezi Mungu Mola wangu, ninakuomba katika hii ardhi usimbakishe kafiri hata mmoja anayeduruduru mitaani, angamiza wote hao. Akatengeneza na sababu akasema, innaka intadharhum, hao makafiri ukiwaacha wakazaliana, yudhillu ibadak, hawa waja wako wachache ambao nimewapata na hawafiki 100 wakati huu, hawa niliowapata walioamini hao watashindwa kuvumilia, watawafuata hawa, watapotea na hawa. Kwa hiyo ondoa hawa wabaya, angalau tuneemeke na hawa, tupate tija kwa hawa wachache walio. Wala yalidu illa fajiran kafara. Kama tunategemea kizazi kitakachozaliwa na hawa wabaya, hawazai ila kila wanachokizaa kinakuwa ni kiovu kikafiri. Sasa hawa hawana tija, ondoa bora, wabakishe hawa wema. Hiyo dua ya Nabii Nuhu ambayo imekubaliwa. Umefahamiana? Kwa hiyo Nabii Isa akasema, in tuadhibuhum, ukiwaadhibu waja wako hawa, fa innahum ibaduk, waja wako mwenyewe mwenyewe, waja wako hawa una mamlaka juu yao. Wa in taghfir lahum, na ukiamua kuwasamehe, fa innaka antal azizul hakim, wewe ni mwenye nguvu ambaye unafanya mambo yako kwa hikma. Kwa hiyo maamuzi ni yako mwenyewe. Qala Allahu, Allah atasema, hadha yaumu yanfa'u sadiqina sidquhum, hii ni siku ambayo wale wa kweli leo ndo utawafaa ukweli wao, utawanufaisha ukweli wao. Aliyekuja hapa vizuri leo ndo wanakuta manufaa ya uzuri wake. Lahum jannatun, hawa wameandaliwa pepo, tajri min tahtiha al-anharu, inapita mito chini yake. Khalidina fiha abadan, wataishi huko peponi milele. Radiyallahu anhum, wanalipwa hivyo kwa sababu Allah ameridhishwa na amali zao walizozifanya. Waradu anhu, na wao watalipwa mpaka waridhike na watakachopata kutoka kwa Allah kama malipo ya amali zao. Dhalika alfawzu alazim, hayo ndo mafanikio makubwa watu wema wanayoyatafuta, wanayoyakimbilia, wapate mafanikio ya maisha ya milele akhira. Lillahi mulku samawati wal ardi, ufalme wa mbinguni na wa ardhini ni wa Allah. Wama fihinna, na vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi. Ufalme wa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi ni wa Allah. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na Allah ni muweza juu ya kila kitu. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Wa alaikum salam.
Mwalimu, na maswali yangu mawili. Swali la kwanza, ilitokea mwaka 1995 kwa
25,000 mara 10 si 250,000? Ndo ile ile. Lakini akiambiwa anunue 10 ng'ombe 10 kwa 25,000 huwapati sasa hivi. Hata huyo mmoja humpati ng'ombe mmoja kwa hivyo kwa 25.
Sasa huyu mama anataka ng'ombe, sio pesa.
Anataka ng'ombe. Haya masala mara nyingi mimi huwa ninasema ni masala ya kisharia. Jeuri katika wanaume wengi zipo na watu duniani wanadhulumiana. Umenifahamu? Sasa mtu akijisikia hapa kuna tendency ya kudhulumiwa, mahala pa kwenda kudai haki yake ni mahakamani. Masala kama haya kuyaamua kienyeji yenyeji yanaleta mizozo na magomvi huwa hayaishi. Lakini dini yetu ina sharia na tunatakiwa tuwe na vyombo vya kuitafsiri hiyo sharia. Kwa hiyo kuna makadhi wanaenda kwenye ofisi ya kadhi, wanapeleka malalamiko yao huko, yataamuliwa. Kuna watu ambao hiyo ndo taaluma yao, wanaweza wakawaita mlalamikaji na mlalamikiwa wakawahoji, halafu mahakama ikatoa maamuzi yaliyokuwa ya sawa. Umenifahamu? Haya,
Swali la pili,
swali la pili. Naam,
imetokea mume na mke wakachumbiana, wakamaliza kozi zote za mahari, lakini kipindi cha kufunga ndoa mmojawapo ikawa hayupo. Ina maana ndoa ikafunganishwa ya kuwa mmojawapo hayupo, lakini wameridhiana.
hayupo.
Je, hii ikoje kisheria?
Inakubalika kisheria. Watu wako Ulaya huko Uingereza, anaagizia nioleeni, anaolewa. Sio anaolewa yeye, anaolewa mke, alafu anatumiwa mkewe kama bahasha tu, bwana mkeo huyo pokea. Inakuwa kuoa kwa niaba mtu aliye mbali, sharia inakubali. Naam, sheikh.
Mimi mwalimu kidogo na swali.
Haya, bismillah.
Aya ya 117 katika maelezo, falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihim, wakati ulipomfisha wewe ndio ulikuwa msimamizi wa hawa watu. Lakini nakumbuka huko nyuma tulisoma aya ambayo ilisema mutawafika wa rafi'uka ilayya. Naona sikufahamu vizuri ama
Hamna mgongano hapo,
naam.
ni hiyo hiyo moja, kwa sababu kutawafu tunaambiwa hajafa bado Nabii Isa, lakini uhai wake uko paused. Sasa hapo alipoondoshwa hapa duniani kwenye umma wake, hayajui tena yanayojiri huku.
Ndio. Kwa hiyo hakufa, kaondoshwa kama
Naam, kaondoshwa kwa mwili na roho.
naam.
Allah anajua kama uhifadhi wapi, lakini kama akawa paused, ule umri wake siku zake haziendi.
Inshallah.
Akija anakuja na umri wake ule ule aliondokea, na anafanya kazi kuutumikia Uislamu
Inshallah.
inshallah. Jengine leo mmechomoka leo. Naam, au ndio yavunja jungu hayo. Naam, Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jana nilikuwa tuna kisa hichi cha ile meza.
Kisa cha meza. Naam.
Nilikuwa naomba japo kwa ufupi tujue yale matokeo yalikuwaje baada ya meza kushushwa au kama haikushushwa.
Hiyo tuiakhirishe. Sasa hivi hamna muda wa kuchanganua. Siku nyingine utakuja kunikumbusha inshallah kabla ya kuingia sura mpya. Naam.
Unajua wiki ijayo inshallah tutakiwepo Ramadhani kuliko.
Aha. Ratiba ni kwamba kwa mwezi wa Ramadhani huwa siku zote tuko hapa. Ramadhani darsa zake ndo hii la asili tu. Kwa hiyo mwezi mzima tutakuwa hapa mpaka dasturi yetu mwezi 27 tunafunga kwa ajili ya kufanya matayarisho ya sikukuu. Mkiamua tufanye mwezi 20 pia sio mbaya, mkae itikafu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat Al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.